Nizungumze na mamangu, Mama Asha Baraka. Nakusalimu sana mamangu, habari za asubuhi.
Salama tu.
Nifahamishe kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo ni mwana CCM bila shaka. Naam. Nini matarajio yako kwenye nafasi ambayo tunataraji kuijaza muda usiokuwa mrefu ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa Tanzania Bara?
Matarajio yetu sisi ni mazuri na tunatumia demokrasia kama unavyojua Chama cha Mapinduzi kinapenda kutumia demokrasia. Kwa hiyo yeyote ambaye atapata nafasi hiyo, atakayopata nafasi hiyo lazima atafanya kazi akishirikiana na mama. Na matumaini yangu kwamba makubwa atakuwa ni mwanamume jinsia, kwa sababu lazima tubalance jinsia.
Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba ni wakati pia mwafaka kuwa na kiongozi wa juu kabisa mwanamke. Hiyo unaionaje?
Kiongozi wa juu tunaye Mama Samia Suluhu Hassan, na ataendelea miaka 5 mingine.
Naam.
Sawa.
Tuzungumze kidogo kuhusu miaka minne ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu miongoni mwa ajenda nyingine ambazo zinajadiliwa ndani pamoja na kuipata hiyo ripoti ya utekelezaji wa shughuli zake. Umemwonaje? Ni mama namna gani?
Utekelezaji wa shughuli zake ambao ni utekelezaji ulikuwa alipewa ilani Rais Magufuli, zenda akapokea Mama Samia baada ya kifo cha Rais Magufuli, lakini Mama Samia kishamaliza, utekelezaji umekuwa mkubwa zaidi na mpaka imeanzisha miradi yake mingine ambayo inasonga mbele. Kwa hiyo utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi umekwenda shwari kabisa.
Ni mwaka wa uchaguzi, tutaraji wewe pia kudumbukia kwenye kinyang'anyiro chochote?
Ikifika wakati nitakwambia.
Basi nikushukuru sana, asante. Naam. Ni Mama Asha Baraka tumezungumza naye akieleza pia kuhusiana na kile ambacho tuko nacho. Niko na mbunge pia Catherine Magige. Habari za Arusha, habari za Dodoma.
Salama.
Tuambie kidogo kuhusiana na matarajio yako haswa kwenye nafasi ambayo tunakwenda kuijaza muda usiokuwa mrefu ya makamu mwenyekiti. Unataraji ama unatamani makamu mwenyekiti awe wa namna gani, awe mwenye sifa zipi haswa?
Kwa kweli, na kwanza na imani na chama changu, na imani jina lolote litakaloletwa ni jina sahihi. Kwa kuwa pia na imani sana na mwenyekiti wangu wa chama ambaye ndo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameshaifanya katika nchi yetu. Ametuheshimisha hasa wanawake ambao nyuma tulikuwa hatuaminiki katika uongozi wa juu. Dr. Samia amefungua njia. Kwa hiyo na imani kabisa jina atakalolileta atakuwa mwenye makamu mwenyekiti makini na ambaye ataweza kuhakikisha chama chetu kinazidi kushinda kuwa madarakani siku zote.
Miaka minne yenyewe Rais Samia Suluhu Hassan, waweza kuizungumza vipi? Alikukosha wapi?
Miaka ya Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, barabara. Yaani Mama Samia kwa kweli amefanya kazi kubwa sana ambapo hajatuangusha Watanzania, na tuna imani tutampa tena miaka 5 azidi kufanya mambo makubwa katika nchi yetu.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakia kila laheri. Mtazamaji, ni mbunge huyo Catherine Magige pia akizungumza na kueleza kile ambacho anakitaraji kuelekea mkutano huu ambao unakwenda kuanza muda usiokuwa mrefu. Sisi bado tuko hapa mtazamaji, na tunaendelea kuzungumza pia na baadhi ya watu mbalimbali ambao wako hapa kuhakikisha tu kwamba wanahudhuria mkutano huu, lakini kadhalika pia kuona kile ambacho kinafanyika hapa katika mkutano huu ambao nimekujuza kwamba ni mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi, ambapo miongoni mwa ajenda nyingine nyingi ambazo zinajadiliwa ni pamoja na kumfahamu haswa ambaye atakuwa